Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi kalmuhtada ila yaumiddin, amma ba'd. Na leo inshallah, wanafamilia wangu mnaofuatilia masomo yetu, leo ni kwa maana nyingine kabisa tukijuzana baadhi ya faida zinazotokana na kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina faida gani, wewe mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji kwa ujumla? Wewe unaonitizama hapo popote ulipo ndugu yangu, kitunguu saumu, na nadhani popote ulipo ulishawahi kusikia maajabu ya kitunguu saumu. Lakini katika siku ya leo utakuta kitunguu saumu kina maajabu mengi mengi mno. Kitunguu saumu huwa kina mizizi yake. Kitunguu saumu huwa kuna majani yake, na kitunguu saumu huwa kuna vitu kama hivi hapa, na vyenyewe huwa vina maajabu yake. Yaani hivi vinavyotoka huku nyuma, pia kuna tembe zake. Sasa tutaanza na faida ya kwanza moja kwa moja. Kwa mtu ambaye ana mafua makali, ameenda hospitali imeshindikana, afanye nini ili aweze kujikamua na kuondoa yale matatizo ya mafua makali? Utakachokifanya, chukua tembe ndogo za kitunguu saumu takriban kama 30, alafu chukua na tangawizi ujazo wa kidole chako cha kati kwa kati, alafu twanga, hakikisha vimegeuka kama rojorojo. Weka kwenye sufuria, chemsha, weka na maji kidogo. Alafu dawa hii utaigawanya mara mbili. Moja utapaka kwenye paji la uso na nyingine utapaka chini ya nyayo. Na nyingine utakunwa kidogo kwa muda takriban wa siku 3. Mafua yanakata pamoja na maumivu makali ya mapua. Hiki ni kitunguu saumu kitakuwa kimechanganywa na tangawizi. Faida ya pili, kitunguu saumu kwa yoyote atakayopaka usiku wakati wa kulala, mbegu 7 za kitunguu saumu pamoja na limao 3, basi atalala usingizi wenye salama. Yaani kama alikuwa na mchoko, kama alikuwa na matatizo, anakuwa sijui na ndoto mbaya, anakuwa na vitu vinamsumbua. Kwa hiyo paka kwa muda wa siku 7, kisha ukiamka asubuhi oga. Kitunguu saumu kina maajabu yake pamoja na limao 3. Faida nyingine ya kitunguu saumu, ikiwa wewe unasumbuliwa na minyoo, ndugu yangu, tafuta kitunguu saumu, unaponda ponda, unachemsha pamoja na unga wa mkaratusi. Minyoo inayokusumbua, basi itakuwa imepona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Vipi matumizi? Utatumia asubuhi kikombe cha kahawa, na saa 6 kikombe cha kahawa, na jioni kikombe cha kahawa. Kwa wale wafanyakazi, anaweza kuwa anaweka kwenye chupa lake akaondoka kazini kwa ajili ya kuilinda afya yake. Tanguliza afya kabla ya pesa. Faida nyingine ya kitunguu saumu, ukitumia kitunguu saumu ukapata unga wa kitunguu saumu na unga wa manjano, kisha ukachemsha pamoja asubuhi, alafu ukachuja ukanwa, inaongeza kinga mwilini, pia inaongeza zile CD4 zilizopungua na inaua baadhi ya vidudu vinavyopatikana katika mwili wako, mpenzi mtazamaji. Faida nyingine ya kitunguu saumu kwa wale ambao anaweza kuwa amepata magonjwa ambayo mfano kama ni kifafa, anaanguka. Chukua kitunguu saumu kisha changanya na nyayo za mbuzi za hapa, hii sehemu ya hapa, kisha utachanganya na dawa inaitwa mwavi au kishinda uchawi, kisha changanya na mafuta ya kondoo. Kisha mpenzi mtazamaji, mtoto huyo utamchua asubuhi na jioni. Kwa wale ambao wana kifafa, wanaanguka, utakuwa unamchua asubuhi na jioni. Kama ni Muislamu, ifanyie rukia, inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Hii ni faida ya kitunguu saumu. Faida nyingine ya kitunguu saumu, chukua tembe 11, chemsha pamoja na maziwa fresh kwa yule ambaye anakosa kupumua, yani anapumua na inashindwa, yani ametumia dawa za kwa mganga lakini bado kifua kinabana. Chukua tembe 11, chemsha pamoja na maziwa, alafu kunwa kwa muda wa siku 21. Basi hata ile pumu, ile athma, utakuta inapungua kiwango kikubwa. Faida nyingine ya kitunguu saumu, kule ambaye anataka sasa asima ya mtoto mdogo, anaweza akachukua hii kitunguu saumu, akachukua na karafuu, kisha akachukua na dawa moja inaitwa dawa yenye kutembea kwenye mti. Yaani kuna zile dawa zinatembea kwenye mti, yaani natoka zinatembea kwenye mti, ili ukiipata ukawa na bahati ukaipata, changanya kwa pamoja, yule mtoto umpatie, unachemsha kwa pamoja, unampatia, basi kwa muda wa siku 30, maana yake mwezi mmoja, atakuwa amepona kwa uwezo wa Allah azza wa jalla, kwa uwezo wa Mungu. Ndugu mpenzi, hizi ni faida za kitunguu saumu. Faida zingine za kitunguu saumu, kama wewe una tatizo ya meno, matatizo ya meno, ponda kitunguu saumu, changanya na pilipili manga, alafu weka sehemu ambapo jino linauma, utakuwa umepona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Weka ule muda linauma, naondosha baadaye, alafu swaki, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Angalizo, usitafune kitunguu saumu, bali kitunguu saumu unamenya namna hivi. Mimi sikubahatika kuleta kisu, ningekuonesha moja kwa moja. Sawa ndugu yangu mpenzi mtazamaji, unamenya namna hii kama mimi ninavyomenya hapa. Unaangalia vizuri, kwa sababu hapa sasa nakuonyesha kwenye vitendo. Nikishamenya hivi, basi kitunguu saumu nitakimenya namna hii. Kwa hiyo nikishakimenya namna hii, nitakiondoa haya mabaka mabaka. Sawa, haya maganda ya nyuma nitayatoa. Kisha nikishatoa, nitakuwa na kisu changu, nitakata vipande vidogo vidogo. Nikishakata vipande vidogo vidogo, kama mfano zitakuwa ni mbegu saba, yani moja, mbili, moja, mbili, tatu, nne, tano mpaka saba. Nitakata vipande vidogo vidogo, alafu baada ya kumaliza kupata vipande vidogo vidogo, basi kwa muda huyo nitaacha dakika 10 ili papite ule upepo ambao unaondoa ile mnyonzi ambayo haistahili sisi tuitumie kwenye afya yetu. Basi nitatumia na maji glasi moja, alafu nitakuwa nitatumia kinwani namna hii, alafu nakunywa na maji, basi nakuwa nimemeza kama vile ninavyomeza dawa. Kwa hiyo ndivyo wanavyotumia kitunguu saumu. Angalizo, usitafune, kwa sababu unaweza ukatafuna alafu ukawa na asters ama na vidonda vya tumbo ukawa umepata matatizo mengine. Kikubwa zaidi, hii ni sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili utaona pia maajabu yanayopatikana kwenye kitunguu saumu na kuwa unachanganya na vitu vingine ili uweze kujikamua popote ulipo. Kama wewe ni mgeni mara ya kwanza umeona video zetu, usisahau ku like, kusubscribe na kucomment ili wewe uwe wa kwanza ambao utakuwa unapata masomo yetu. Usisahau chaneli yetu ya Imamu Amuri Mrisha. Na ukihitaji zaidi maswali yetu, andika comment, au unaweza ukaandika namba zetu zinazopita hapo kwenye skrini, ukawa umepata yale maswali yako, utakuwa umeyapatia jibu. Niseme asanteni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.